Kisugu, kuna kitu nataka uniambie. Simba mnapiga na Jamhuri leo, lakini pia umeniambia kwamba mnacheza na kuna Yanga B, kuna Yanga C kwenye mashindano, lakini pia umezungumza mambo ya ushindani kwamba nyinyi mmetoka kwenye kundi gumu sana, lakini nataka uniambie namna ambavyo unauchukulia mchezo huu wa kwenu nyinyi robo finali leo ambako baadaye mnakipiga pale usiku usiku saa 2.
Kwanza tuweze kuchukulia kama mchezo mwepesi, tunachukulia kwa heshima sana, kwa sababu siku zote Simba sisi watu wa mpira. Kikubwa tunamheshimu kila mmoja ambaye tunakutana naye hususan kwenye mpira. Kwa hiyo tunaheshimu Jamhuri, ni timu nzuri, ni timu ambayo wapambanaji, lakini kimsingi sisi tumejipanga. Moja, kujipanga kuhakikisha kama nilivyosemaga siku zote tuna dhamira kuna namna ambavyo mipango ya klabu tunachukua mataji yote ambayo yalikuwa mbele yetu. Moja ya taji hivi sasa yalikuwa mbele yetu ni Mapinduzi Cup. Kwa hiyo dhamira ya Simba na nia ya Simba kuhakikisha kwamba tunachukua mashindano ya kombe la Mapinduzi Cup. Kwa hiyo kimsingi naamini kwamba tumejipanga vizuri. Management imejipanga vizuri, technical bench imejipanga vizuri, lakini mashabiki bora katika bara la Afrika tuko vizuri, tuko sawa sawa kwenda kuisupport timu yetu ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Bora mashabiki bora kazi. Bora Benchika amekuwa akijaribu sana baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa part time kwenye ligi kuu, Champions League ya Afrika, lakini pia majina mapya mengi kama umenitajia hapo, Chuma kimetoka Monastir, lakini tunajua kuna wachezaji wa ndani ambao pia wameshaingia kama kutoka ni JKU huyu nani, Saleh anatoka timu gani?
JKU.
JKU, asante JKU. Kwa hiyo wachezaji kama wameingia kwa nafasi ulizotazama wachezaji wale wageni wakifanya vitu vyao, unaiona wapi future ya Simba kwenye ushindani wa ligi kuu na Champions League kwa namna ulivyotazama watoto kama wanaweza kupewa nafasi?
Future naiona kubwa, naiona kubwa sana. Nafikiri malengo ya mwalimu kuona kwamba anajenga Simba ya sasa na Simba ya baadaye. Anajenga Simba ya sasa na anajenga Simba ya baadaye. Lakini ndio mwalimu pekee Benchika General aliyekwenda Zanzibar na wachezaji 24, ni mchezaji mmoja tu ambaye ndio hakupata nafasi. Ni Simba Sports peke yake.
Mchezaji anapata nafasi.
Ni mchezaji ambaye nakumbuka ni Feruzi ndio peke yake ambaye hajafanyaje goalkeeping ndio hajapata nafasi.
Goalkeeper.
Na ile kwa nini? Walimu wakubwa huwa wanataka kuonyesheni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwenye timu ukoje, ili siku akiamua kwenda kufanya maamuzi sasa kila mmoja alizie kwa kile kitu ambacho alichofanyaje alichokifanya. Ni mwalimu pekee ambaye amekwenda kuonyesha uwezo wa kila mchezaji kwenye Simba Sports. Naamini waandishi wa habari mmekuwa mashahidi katika hili.
Kabisa.
Lengo ni nini la mwalimu? Lengo mwalimu kwanza kuangalia kila uwezo wa mchezaji wake mmoja mmoja katika mechi unakuwaje. Lakini lengo la pili kuja kuonyesha uwezo wa wachezaji juu ya mashabiki. Kwa sababu kinachofuata cha mwisho mwalimu anakwenda kutengeneza first 11. Maana yake wanatakiwa wachezaji tu 11 ili yale maneno ayaondoe. Kwa nini fulani hachezi? Kwa nini fulani hachezi? Mwalimu anasema lasha.
Okay.
Na ndio maana nimesema kwenye wachezaji 24 walioondoka nao mmoja tu ndio hajapata nafasi.
Na bado timu ipo.
Lakini waliobakia wote wamepata nafasi. Lakini nichukue nafasi hii niwapongeze sana waandaaji wa mashindano ya Mapinduzi.
Sawa.
Simba kuna kitu kikubwa sana tumekipata kwenye mashindano ya Mapinduzi. Moja, tumepata muda mwalimu kwenda kuisoma vizuri timu yake na kuwajua wachezaji wake wakoje. Lakini pili, tumepata game tough kwenye mashindano ya Mapinduzi. Kundi pekee lililokuwa afadhali ni kundi la Simba. Ndio maana ndani yake umemkuta Simba Sports, ndani yake umekuta APR, ndani yake umekuta Singida Fountain Gate, ndani yake umekuta JKU.
APR.
JKU ndio klabu bora kwa sasa kwenye nchi ya Zanzibar. JKU ndio wanaoshika ligi kuongoza katika 16, ndio namba 1. JKU mwaka jana ndio waliowakilisha nchi katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. JKU ndio timu pekee ina historia Zanzibar ya kutoa mastaa ambao hivi sasa wanawika kwenye ligi ya bara.
JKU.
JKU. Kwa hiyo hili kundi lilikuwa lina uafadhali kutokana na namna ambavyo mashindano yalivyo. Kwa hiyo ubora wa hili kundi, namna timu zilizokuwa katika hizi kundi, na ndio maana Simba tulikwenda kupata ushindani wa kweli kwenye mashindano ya Mapinduzi Zanzibar. Na ndio maana nimesema hapo awali kipimo cha Yanga kwenye mashindano ya Mapinduzi kilikuwa jana, kwamba wao walioipata Yanga kufika robo alipewa ofa waandaaji.
Hakustahili. Si ndio maana yake?
Baada ya kupata ofa kwa waandaaji akaja kupata favor nyingine kutoka kwa waamuzi. Ndio timu pekee iliongezewa dakika nyingi kuliko timu nyingine yote Zanzibar kwenye mashindano.
Kuna Yanga anacheza peke yake dakika zikiongezwa zote.
Na
Dakika zikiongezwa kuna anacheza Yanga peke yake. Si wote mnacheza timu mbili.
wanadamu wote mnakuwa mko hai, lakini kuna mwingine anaitwa Sakalal Mauti.
Huyu ndio inakuwa.
Yaani anaonekana kabisa huyu anaelekea kwenda kufa, huyu tumsaidie tu.
Kwa hiyo kwenye hilo Yanga alikuwa anaonekana yuko hai. Wale wengine wanaonekana hali mbaya.
Sakalal Mauti tayari unamshambulia muda wote, refa anajua hapa vyovyote atakavyokuwa hapa. Kwani zile dakika 9 angezitumia vizuri mtoto wale mchukua Mzanzibari angeweza kuchomoa zile goli.
2 goal.
Maneno hayo. Maneno hayo.
Anakosa.
Okay. Kwa nakuelewa uzuri.
Sio umeelewa vizuri? Ndio timu pekee. Hivi jana simeangalia nyinyi mpira waandishi.
Wote tunachaje kuangalia.
Tujaribu kurudisha kwa nini ziliongezwa dakika 9.
Aha. Kwa nini?
Substation zile timu, kila timu imefanyika wachezaji watatu. Hata kama waliingia kwa mkubwa lakini wachezaji watatu.
Watatu.
Na wataalamu wanasema ukisoma kanuni, kila mchezaji mmoja alipokwenda kufanya sabu inatakiwa uibalance sekunde 30.
Kwa hiyo ndio kusema.
Kwa hiyo kwa wachezaji watatu ni dakika 1 na sekunde 30 au na nusu.
Na nusu.
Na ukichukua dakika 1 sana nusu na kwa dakika ngapi?
Na nusu. Tatu.
3, sio? Zile 6 zilikuwa za nini? 9 toa 3.
Tano, sita.
6 za nini?
Si Skudu aliumia.
Sasa Skudu aliumia tu balance ndio 6.
Moloko aliumia. Kuna sasa ndio.
Ndio 6. Hivi mechi ya Simba walivyocheza na APR hakuna aliyeumia wachezaji.
Wapo.
Ziongeza dakika 9.
Hapana. Kwa hiyo ni favor.
Wameshindwa kuitumia.
Wameshindwa kuitumia. Benchika anasema kaumia sana kuona Yanga wametoka mapema kule. Haya maneno sije magazeti tu. Pata tabu mimi wakati mwingine kweli.
Wa kwanza kuumia mimi kabla Benchika.
Say what?
Wa kwanza kuumia mimi kabla Benchika.
Kwa mbwani, kwa nini?
Kwa sababu sisi tunachoamini Simba tuna deni, tunadaiwa na Dar es Salaam Young Africans.
Imekuwa deni kumbe lile.
Kwa hiyo
Lile ni deni kumbe makubwa haya leo. Kumbe Simba mna deni.
tunatafuta namna ya kulipa.
Mna vikoba, mnadaiwa.
Tukaamini kwamba tukikutana na Zanzibar tutalipa deni.
Mna marejesho.
Wamekula kona.
Kula kona kwa deni la bidi bara.
Kwa hiyo deni limebaki.
Kwani sheria zinaruhusu kwenda deni la bara kwenda kulipwa visiwani kwa sheria zetu za muungano?
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hili.
Haina ruhusu kwamba
Inaruhusu.
unaweza ukaibiwa kwenda kumkamata mtu Zanzibar ukamfungia Zanzibar huko huko.
Inaruhusu. Kesi hiyo kenda kusimama kwenye sheria, kesi kusimama kwenye sheria ya Jamhuri, Jamhuri kule na ipo.
Kwa nini mlitaka muitumie sheria vizuri kwamba deni la bara nyinyi mtaka mkalipie visiwani.
Na kamanda kupenda kukufungia kesi kule kule. Alafu kule inasimama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na hapa ipo. Mnataka mmalizie kule kule.
Ipo. Sisi sio vilima.
Na bado mnayo.
Tutakutana.
Unaamini unaweza kuifunga Simba Yanga kwa safari hii? Yanga Gamondi ikiwa fuli mkoko na nyinyi na kina baba nani wapo na unaona unaiona yani standard kabisa unaiona Yanga Simba inaweza yani tuache masiara mambo mengine unaiona Simba imefika kwenye kiwango cha kuifunga Yanga sasa hivi.
Simba
Yani kabisa ukitizama kwa macho yako mawili
kikubwa sana. Kikubwa sana, ndio maana ukitaka kujua Simba klabu kubwa, Simba kumfunga Yanga sio story.
Benchika anaweza kuifunga Yanga. Sawa, tano zilikuwa nyingi.
Ila Yanga kumfunga Simba ndio nini?
Story.
Ndio story. Na ndio maana ukitaka kuhakikisha hili, Simba anafungwa 5 na Yanga, ulikuwa upati tabu kujua kwamba Simba kafungwa. Mabango alikuwa yako nchi nzima.
Yeah. Na sasa Zanzibar yamo kama Makizimkazi.
Mpaka Zanzibar Yanga. Yanga kapigwa 3-1 na APR, kuna mabango.
Hakuna, sijaona.
Kwa hiyo APR kumfunga Yanga sio story. Ile ilikuwa story Yanga kumfunga nani?
Simba.
APR.
Kumbe APR ni kubwa kuliko Yanga. Kwa sijajua hichi kitu.
Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi
Kwanza APR ni kubwa kuliko Yanga, si ndio?
wewe unajua APR ya lini? Unajua vizuri APR? Appeal. Unajua? Nikupe story ndogo ya APR.
Mimi naogopa. Yaani mimi nakusema naogopa.
Nikupe story ndogo ya APR. Yanga washawahi kwenda kushtaki wamewekewa madawa na APR.
Ukubwa huo.
Yanga wameshawahi kwenda kushtaki kwenye chama cha soka cha Zanzibar, wamewekewa madawa kwenye mashindano kombe, nakumbuka lilikuwa na mapinduzi kama hivi.
Na wao APR.
Na hao hao APR ile ya Rushungu.
Wale Revolution kocha Mkongo yule.
Wewe nisikilize mimi, nakupa vyombo. Vimepigwa dakika 90, Yanga wanaemea maji, wamechezea tatu kama tatu za jana. Tatu hao kwanza jana kufungwa.
Kwa hiyo kumbe dawa amekosa hata jana basi dawa hizi.
Yanga wakaenda kuchukua vichupa wakasema tumewekewa dawa. Wataalamu wamepima wakasema humu hamna dawa.
Maji.
Yanga walivyotoka hapo waliambiwa watu hao jamaa kwenye physical fitness wako vizuri.
Juu.
98 hiyo. Wanamchukua Lolushungu, wanakuja kumwacha Tito Maluvanda, timu wanamkabidhi Lolushungu, anakwenda nayo klabu bingwa
Okay, Yanga hapo amechukua mtu hapo.
kutoka APR.
Kwa hiyo pia na kubwa, kumbe pia na kubwa kitambo kuliko Yanga.
Yani APR kuwapiga Yanga washazoea.
Ni wakubwa kuliko Yanga.
Yaani sawa sawa sisi Wazalamu unapotukuta unakuta ugali, ukilikuta bamia ni jambo la kawaida tu.
Okay. Bwana, kumbe Yanga wadogo kwa pia na mimi ndo nimejua leo, nilikuwa sijajua hichi kitu, lakini nataka uniambie kitu kimoja. Nataka niondoke ya Mapinduzi Cup nikuache kabisa.